Leo nataka niwaambie jambo moja. Wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Leo tumekuja hapa kuwapa habari watu wa Mombasa. Miezi kadhaa iliyopita tuliambia Wakenya ya kwamba William Ruto anauza Jomo Kenyatta International Airport kwa mtu anaitwa Adani. Tukawaambia anauza Ketraco, ile kampuni yetu ya stima. Wakenya wengi hawakuamini, lakini baadaye Ruto mwenyewe akaanza kusema hata huyo Adani si mbaya, ametengeza sijui India, atatengezea hapa. Sisi tukamwambia Adani ni mwizi, amefukuzwa kule Sri Lanka, amefukuzwa huko Sydney, hata kwao India amefukuzwa. Baadaye tukaenda kotini tukamsimamisha. Leo twaja Mombasa kuambia watu wa Pwani. Tumemsikia Ruto akiongea na viongozi wa Pwani wiki hii imepita. Amewaita kwenye Ikulu na amewaambia bandari ya Mombasa yatupa bilioni 6 peke yake, haitoshi. Hii bandari inaweza kutupa bilioni 60. Na tukaanza kuona ile dalili, wanasema dalili ya mvua ni nini? Yaani wanasema fisi akitaka kula mwanawe kwanza anamwambia anaanza kunuka kama mbuzi, si ndio? So William Ruto ameanza kuonyesha wazi ana mpango na nia ya kuuza poti yenu ya Mombasa. Na tunajua ile deal alipanga na Adani, alipangia kule Dubai. Hii deal pia amepanga akiwa Abu Dhabi, anauzia Waarabu poti yenu na hajawahusisha ninyi watu wa Mombasa. Amewauliza kweli? Kwa hivyo tuambia Bwana William Ruto, as we told you about Adani, tukiwa hapa Changamwe Mombasa, tunakwambia ukijaribu kuuza hiyo poti ya Mombasa bila idhini ya watu wa Mombasa na watu wa Kenya, haki ya Mungu tutakusimamisha mahakamani. Sawa sawa? Mnakubali tumsimamishe? Kalonzo nami ni mawakili, tumesema tuko tayari, we have evidence. Ile Ruto tayari ashapanga njama ya kuchukua hii port, na sio tu bandari ya Mombasa. Watu wa pwani akimaliza na bandari ya Mombasa, hata ile ya Lamu, poti ya Lamu ako anaipangia. Wakenya wengi wamepoteza imani na huyu mtu aitwa Ruto. Utafiti umeonyesha juzi 75% ya Wakenya hawana imani na serikali ya Kenya kwisha. Lakini tumetembea huko Western yote tukiwa na ndugu yangu huyu Senator Onyonka, tukiwa ndugu yangu Cleophas Malala, kutoka Kisii hadi Kitale, kaunti zote hizo watu wamepoteza imani na hii, wamesema Ruto ni one. Tumetembea Ukambani, Kitui, tumekuwa kule Machakos, Makueni jana. Ukambani wamesema Ruto ni one. Mmesikia Riggy G akisema mlima yote 10 counties wamesema Kasongo ni one. Tumeambiwa hapa Mombasa tu ndio ninyi hamjaamua. Changamwe mumeamua? Mumeamua hamjaamua? Mumeamuaje? Ruto, Zakayo, Kasongo, hebu nione mikono unasema acha. Ni sababu twasema hivyo, huyu jamaa alikuja akisema yeye ni mtu wa bottom up, mkafikiria atainua watu wa chini, mama mboga, boda boda, akasema eti pesa mfukoni. Kile hakuambia watu wa Mombasa ni mfuko wa nani. 2023 akatoa pesa kwa mifuko yenu akaongeza ushuru. 2024 akatoa pesa mifukoni mwenu akaongeza ushuru. 2025 imebaki karibu wiki mbili hivi, anataka kuongeza ushuru tena. Leo tuko hapa kuomba watu wa Mombasa mjiunge na hii team, twende tukomboe Kenya, na the only way ni kuambia William Ruto aende wapi? Kasongo asonge wapi? Mtajiunga nasi jamani, tumalize ufisadi, tumalize wizi. Na leo nataka niwaambie katika bara la Afrika, yule rais ameorodheshwa juzi kuwa mfisadi kuliko marais wote, anaitwa William Samoei Ruto. Dunia nzima ameorodheshwa kuwa the second most corrupt president globally. Yule anamshinda tu ni rais wa Syria aitwa Assad, na Assad ametumiliwa, ameenda. Kwa hivyo rais wenu wa Kenya ndio nambari moja dunia nzima mfisadi kabisa. Ninyi mnakubali huyu mwizi mfisadi aendelee kuwa rais wenu? Mmesema aende asiende?
For corruption to end in Kenya, Ruto must. For tribalism to end in Kenya, Ruto must. For plunder of public assets to end, Ruto must. Asante, Mungu awabariki.
Mumesikia Wachangamwe? Nataka ni washukuru sana coordinator wetu wa chama Mama Nele.